Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo tofauti tofauti vya habari ni ile inayohusu mkuu wa wilaya ya Arumeru pale. Huyu anaitwa Jerry Muro, ni mwanahabari kitaaluma, kadhalika amewahi kuwa msemaji wa timu ya Yanga, lakini sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Arumeru pale mkoani Arusha, anaitwa Jerry Muro. Wengi mnamfahamu huyu bwana, ni miongoni mwa vijana maarufu vile vile Tanzania. Taarifa ambayo inamuhusu ni ya gari lake lenye namba za usajili STK 3764, STK 3764. Ni gari hili la kiserikali ambalo linadaiwa ni la mkuu wa mkoa wa mkuu wa wilaya ya Arumeru anaitwa Jerry Muro. Gari hili limedaiwa kutumiwa vibaya kwa kumbeba watu binafsi kwenda kwenye mapumziko ya sikukuu ya Krismasi siku mbalimbali mkoani Arusha pale, na linadaiwa kumbeba rafiki yake wa karibu kabisa kwenye kuzunguka mkoa huo wa Arusha kwa ajili ya mapumziko. Picha gari hilo lilikuwa na bendera ya taifa ilianza kusambaa mapema hiyo jana kwenye mitandao ya kijamii, na rafiki yake huyo wa mkuu wa wilaya anaitwa William John Malisela maarufu kwa jina la Lemutuz, huku akimshukuru kwa kumpa usafiri huo na kuzunguka nao tangu alipofika mkoani Arusha. Picha iliyotumwa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram inaonyesha akiwa ameegemea gari hilo akimwagia sifa mkuu huyo wa wilaya kwa kumwezesha kutumia gari hilo kwenda mapumzikoni. Nimefika salama at Masailands and Safari Lodge Sakina Arusha. I mean, nashukuru ndugu yangu sana DC wa Arumeru kwa kunipatia usafiri huu tangu nilipofika mpaka hapa. Aliandika Lemutuz. Lemutuz ana tweet kwamba nimefika salama at Masailand and Safari Lodge Sakina Arusha. I mean, nashukuru ndugu yangu sana DC wa Arumeru kwa kunipatia usafiri huu tangu nilipofika mpaka hapa, Lemutuz anaandika kwenye Twitter yake. Baada ya picha hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mjadala, Lemutuz aliondoa picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutuma picha mpya ambayo ilikuwa ionyeshi namba za STK wala bendera ya taifa. Mbali na kubadili picha hiyo, pia maneno aliyokuwa ameandika awali kwenye ukurasa huo akimshukuru DC kwa kumpa usafiri huo yalibadilishwa vile vile. Thank God hatimaye nimefika. I mean happy to meet you bro Muro, na nashukuru kwa ukarimu wa ajabu, aliandika Lemutuz ujumbe mpya kwenye ukurasa wake. Na wakati ambapo anaandika ujumbe huu mpya, tayari watu walikuwa wameshaupata ule ujumbe wa awali kwamba thank God hatimaye nimefika, I mean happy to meet you bro Muro, na nashukuru kwa ukarimu wa ajabu. Lemutuz alitweet kwenye Twitter yake ujumbe huo kwenye ukurasa wake huo, alafu watu wakati tayari washaushtukia na tayari washauchukua na kusambaa, ndo kama ambavyo inaonekana hapo. Alipotafutwa kuzungumzia swala hilo, Muro alisema Lemutuz ni rafiki yake aliyekwenda Arusha kwa ajili ya kutalii, na yeye kama mwenyeji wake alikwenda hoteli alipofikia kumsalimia. Masailand Hotel iko Sakina Ngaramtoni, ambayo ni wilaya yangu ya Arumeru, na alikuja kwa ajili ya kutalii kama mtalii wa ndani, na mimi nilikwenda pale kumsalimia na alipiga picha kwenye gari la umma. Yeye ni mwananchi na ana haki ya kupiga picha nalo. Msifuate yaliyoandikwa kwenye mitandao, wale ni wageni wangu. Nilikwenda kuwatembelea hotelini, wakapiga picha na gari la serikali. Sasa ni mali ya Muro, lile ni gari la umma, ni mali ya wananchi, wanakaa nalo, alisema Muro. Baadhi ya watu kwenye mitandao hiyo wameonyesha kukerwa na kitendo hicho na kusema kwamba inakuwaje mkuu wa wilaya anapiga picha, anatoa gari lake kupigwa picha ovyo na watu ambao pengine ni raia wa kawaida. Lakini kifupi ni kwamba huyu Lemutuz amekuwa ni miongoni mwa watu maarufu kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na mtandao mingine ya Twitter, na vile vile amekuwa akishambuliana sana na Mange Kimambi anayejiita mwanaharakati. Wamekuwa wakishambuliana sana na kwenye mitandao. Kama anavyosema, Lemutuz ni mtu mwingine maarufu, ana urafiki wa karibu sana na Jerry Muro, lakini awali pia alikuwa na ukaribu wa karibu sana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Kimetokea hapo, niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.